Tulifanya pilot Paris. Tulienda one of the car companies ilitupeleka Paris Motor Show. It was about end of
Ka company gani? Wacha tu shout out.
Simba.
Yeah, Simba Motors.
Simba. That time walikuwa na do Renault. Walikuwa nje, ilikuwa brand ya Renault, as Kenyans would call it.
Yeah.
Reno.
So Paris Motor Show hiyo ni home ya Renault. So obviously because wako brand affiliated, wakasema, so mwende mshoot zile gari zinakam Kenya za Renault, tuone ni aje.
Yeah.
Nikapigia Mwirigi, nikamwambia Mwirigi, kuna vile we need to kwenda Paris to shoot pilot ndio tuweze kupitch progi yetu mahali.
Yenye hiyo najua mkiweka kwa meza mna ujeuri fulani.
Buda aka approve. Kuna boy wangu pia sahii ni mdosi wa sahii ni Ford North Africa, Tunisia, CEO.
Yeah.
Alikuwa hapa Kenya, boy wangu sana. Jonathan Dos Santos, Mlami. Boy wangu sana sana sana. Akapush hiyo kitu, tukaget, tukaenda. Kuenda tukashoot, tukafanya pilot, tukarudi, tukaiedit. Sasa ilikuwa kupitch. At that time nilikuwa nataka kurudi back on TV.
Yeah.
So naturally the home that I knew was NTV. Nilikuwa NTV at that time.
Yeah.
So kuna NTV, the same faces, the same people. Umsa akaniambia, jamaa anaitwa Justus, vipi? When later to sponsor kwa hisho. Lita sponsor, we are on. Masawa. Nikaenda to my normal people, to my industry people. Best yangu Toyota. At that time Toyota ilikuwa na mambo mob, ilikuwa kama serikali.
Yeah.
Bureaucracy ni mingi. Best yangu Toyota akaniambia, sikiza, kuna marketing team mpya imekam, buka ujaribu.
Yeah.
Nikubukie meeting.
Yeah.
Kamsho sawa.
Try to. Ukisema no, it's okay.
Sasa acha nikwambie power ya kudu kitu napenda for a long time. Utainterview wase, utameet once, you'll never see them again, but you'll meet them in another life. Nimeingia kwa hiyo meeting hivi, ni wamama. Nikasema hallelujah, thank you God. Nikapitch na ni timu mpya wanataka kung'ara, wanataka ideas. We can work with that. Wakasema we'll get in touch with you next week. Nangoja tu simu. True to it, Monday napiga simu, kuja meeting Wednesday. Our GM wants to see the come and pitch to our GM. Nani ndio GM? Maze boy nili interview 2013, ni msee anapenda mandai na tulishutia stuff NTV na li like, hatujaonana tena.
Yeah, oh.
Huyo jamaa akaniambia, Trevor, it is you. We are going to support you. Buda, huyo msee ndio but then ni random. Yaani unaenda kwa I don't know these people, siwajui.
Yeah.
Jamaa akasema, if it is Trevor, we are going to support him.
Because he knows what he's talking about.
Yeah. Hey. So nikaenda meeting ya pili, ya tatu, nikaenda NTV. NTV akasema very good. Because kunafanya joint marketing na NTV. NTV used to provide the marketing, like the platform to push the product.
Yeah.
So NTV wakasema, yeah, we want to do this and that and that. Wakasema okay, we'll make a decision. Hiyo ilikuwa November 19th. One month, unajua ikifikaga 12th of December, wewe jua hakuna kitu inafanyika kwa hiyo kampuni mpaka next year.
Yeah.
Msee nimekaa hivi na ngoja decision, hakuna. December imefika 5th, 6th, watu wanapanga kwenda nyumbani ushago coast. Wewe uko tu. Ama ninja walinipigia 23rd December, ilikuwa na Thursday. 23rd December wakaniambia, okay, we've decided that we want to start this show 1st of January.
1 week basically.
We. Nilikuwa napanga, but then kama wangepiga simu, the next day nilikuwa naenda Ocha.
Oh.
Buda Ocha niliambia tu ase, siwezi. Msee niliwork throughout Christmas. Kushoot pilot na my episodes. Obviously, ilibidi tuwa push tena. Ndio tuanze mid of the month, ndio tuweze kushoot all these cars. Zingine hazikukua.
Yeah.
But that was the beginning. And hiyo kitu ndio ilifungua njia ya kazi Big Boy Trev. When we started going on air, it was the only product of its kind.
Yeah.
Even now, hakuna mse anafanya on TV. You know, people are doing it on YouTube. There are guys on it. But see, to meet your quality ya TV, nini na nini, you must, there are certain criteria.
Yeah.
And for me, ilifungua njia ingine bigi that kuna mjama fulani sahi aliona show. Mlami. Unajua bike inatoka Kibo?
I think najua ni electric.
Ni ya Mlami. Si, okay, wako na electric sahi.
Yeah.
Huyu Mlami best yangu. Apiga simu, yeah, we saw the show yesterday. Would you like to do a feature on our bikes? Yeah, sure. Tukafanya feature. How much will it cost? Tukawapatia budget ya kushoot hii, hii, hii. Tukashoot ika area, wakapata feedback. Wasi waka like, alafu akasema, I like to take you to our design studios in Amsterdam.
Yeah.
Yeah.
Buda umetembea juu hii kitu.
But then angusha to countries.
Si ndio jo?
Like
Yeah. Alafu najua
Mzee.
huh?
Cheki. Tumuone huruma jo. Msana jali alienda kutafuta visa jo akaambiwa.
Nilisikia ya state, niliona hiyo
Yeah,
You guy,
episode.
so wacha tumuone huruma jo.
hata kitu by the way, kitu kuna mse ameni stop kwa hii BMW.
Iza jo buda. Yeah.
Hizi ma SUV.
Mm.
Buda, you look familiar.
Yeah.
Nikamwambia, oh, iko nini? Ah, ule msi wa visa. Guys are thing, jo.
Yeah, you're known as the visa guy.
The visa guy.
The visa guy.
Unafaa
The visa guy. Ah, good job.
kwenda embassy na hiyo nitarudi hizo.
Hizo stories za embassy, but then nilikuwa na kufeel
Okay.
Mm.
because sometimes hao watu behave. Unajua, you're paying money
Yeah. Mm.
Yeah.
for a service, eh?
Mm.
Mm, mm.
The least they could do is to consider if they have any questions,
Mm.
Mm-hmm.
they should ask.
Yeah.
Kama kuna verification nini, unafanya job hapo, unadu hii,
Mm.
Mm.
I don't see why they should deny you a visa.
Yeah.
Mm. Mm.
Wacha to go back to Amsterdam.
Huo msee Amsterdam buda.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sisi wao, mimi, Mwirigi, jamangu anaitwa Mikey, cameraman wangu,
Mm. Mm.
Mm.
tulienda Swaine na Benja.
Mm. Mm.
Benja sahii ni soja British Army.
Yeah.
Mm.
Aliamua kufuata maisha yake hiyo design.
Mm.
Mm.
So anyway, huyu jamaa tumetoka hapa Nairobi. In fact, how we got the visas was so funny.
Mm.
The Dutch embassy Nairobi, si tuliapply, hasa tugeleta zote, everything, nini, flights, wowo, hizo vitu zote.
Mm. Mm. Mm.
Maze ilifika, we are supposed to fly on a Friday.
Mm.
Walikuwa na launch hiyo bike yao Thursday usiku.
Mm.
So uzuri, by the time Thursday ifike, mdosi wa hiyo msee wo CEO Mlami anajuana na ambassador.
Mm. Mm.
Tukaambia huo demu wa marketing wa hiyo kampuni, ni aje, hatujaget hizo visa zetu na huyu msee alisema flights ni kesho na hatujapata visa.
Mm.
Akasema don't worry.
Yeah. Mm.
Simu ilipigwa tu simu hivi.
Mm.
Niliongea dem 10 by 1 shapigwa simu, come pick your visa.
Mm.
Shwa.
Mm.
Sisi wa Amsterdam tumeenda pale, tumeshoot mpaka tukakuja na maconcepts zingine ambazo zinakaa sahi.
Mm. Yeah.
We are working also on a travel show.
Oh, okay.
A proper travel show ya kutembea. It's for budget because tumerealize kuna middle class wasi wanaspire kutravel Dubai nini nini na
Mm, mm.
Mm.
nini.
Mm.
Hatuwezi ignore hiyo fact. Kuna wasee sahi wanaanza kutravel. Hata ukienda IG unaona wasee wana promoting ma destination.
Mm.
Mm, mm.
So tukadua travel piece around that. Tukasema lazima to make use, tumekam kushoot magari, yes,
Mm.
Mm.
but lazima uthink what more can I do, unajua, because unajua ni kampuni na lazima ikue na think different.
Yeah. Mm.
So we shot a few things zina come very soon. Tunaongea na Qatar na wamesha kubali, so it's just a matter of implementing it.
Mm. Yeah.
But anyway, back to Amsterdam, we shot good stuff in Amsterdam. Tuko na live, tukafanya, we actually did a series on public transport in Amsterdam
Okay.
Mm.
na tukatie na hiyo bike ya mse.
Mm. Mm.
Na tulienda Amsterdam kuona vile bike inadesigniwa,
Oh, okay.
Mm.
na pia akatupeleka University of Utrecht kuona how they were developing the electric bike then.
Mm. Mm.
Imagine 2019, before pandemic.
Yeah. Mm.
Mm.
So hey, so that's what happened. Tukaenda tukashoot, tukarudi, content ilikuwa fire, fire, fire. Like that was
Mm, mm. Because Amsterdam is also like a beautiful city.
Mm.
it is. Na tulienda cold, cold.
Mm. Mm.
It was just getting out of winter.
Oh, okay.
So coming back, we had very good ratings at NTV.
Mm.
Na team yangu ya marketing walipochiwa Standard Group at that same time.
Mm. Oh.
Unaget?
Mm.
So when season yangu iliisha ya kwanza, NTV was stalling.
Mm.
Like, oh, you need more sponsors. We can't keep the show on air until got a sponsor.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa alikuwa my marketing manager.
Mm.
Akaniambia, boss, si tumehama tuko Standard Group.
Mm. Mm.
We leta hii kipindi hapa.
Mm. Mm.
They can give you anything you want.
Mm.
Nikafikiria, nikafikiria.
Mm.
Na sasa NTV wakasema baadaye wali pull down program because ya marketing.
Mm.
And yet I'd brought them 13 mics.
Yeah.
You know, that's a funny thing.
Yeah. Yeah.
But anyway, that's the business model, so you can't
Mm.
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 fight with that.
Mm.
So nikaambia boy wangu, haya, initiate.
Mm.
Initiate, ongea nao, we meet. So hiyo time walikuwa naongea nao, mi nilipata opportunities za kwenda SA.
Mm. Mm.
So nikaambia team, nimepata opportunities kwenda SA because mi in contact na mabrand za SA.
Yeah.
So Jaguar Land Rover, Ford, Nissan na BMW. They had events for 3 months. Tulishoot SA 2 seasons.
Mm.
On the house, fully paid for.
Mm.
Took spend 1 cent.
So mkirudi hiyo ni profit.
Mm.
Boda.
Mm.
Tulifika hapa.
Mm.
Kaambia KTN, vipi, nataka hii show 52 episodes, no stopping, we produce our content, rev share 60-40. There's no way it's going to be 50-50.
Yeah.
Niliweza kusema 60-40 because I'd already done everything. So akasema sawa, nikahama na KTN wakapiga nduru. Walipiga nduru yao yote because it was a steal for them.
Yeah.
Because at that time tulikuwa tunapata ratings about 1.5 million views at that time every Sunday. Na kuna kampani inaitwa Geopol yufanya hiyo survey, hata ifanya za radio na nini.
Yeah.
So we normally use that ukienda kupitch kwa client ama kwa marketing, whatever it is. And that's how we ended up at Standard Group.
Oh, okay.
And
By raising the standards.
so
Yeah.
that's the story. The lesson is,
But it's an interesting journey, man. But the lesson is also do what you love. Yeah.
yes, do what you love.
And you'll never work a day in your life.
Well, we still work. Unajua COVID pia ilikaa ikafanya mambo zigzag. I think everybody was affected by COVID. In fact, in the motoring space, companies stopped spending.
Yeah. Yeah.
They stopped spending. So you had to innovate. We had to work with very lean budgets.
Yeah.
And surprisingly, we shot CBBT tumeshoot 13, no, 10 episodes, 10 seasons. 10 seasons.
Yeah.
Continuous back to back every week.
Oh.
Every week. That's the way you guys do every week.
Yeah.
Your consistency pays because people see it. Because people want to associate with you because you're consistent. And for me, that was a big thing because it showed your resilience. First, niko nayo kulead team, na team really believe in that dream of we are doing something that makes sense.
Yeah.
No.
Yeah, oh, okay.
Yeah, so that's been the journey, man. Be resilient always.
Yeah. Alafu pia unajua ni journey interesting because back in the days I used to worry about nyinyi kureview cars like Kenyans, because I used to worry about historia.
Yeah.
You can only review an 80-year-old car.
Yeah.
Kumbe z, you just need to know who is who, eh? And you'll review the latest.
Yes, it was my you can even 8 car, which is true. Na kuna majamaa wangu hapo wanafanya hiyo kazi, there's space for everyone. So kama kuna mtu anafanya 8-year old, na maboy wangu hapo, shout out Conversations, naona kuna Ruthless Focus.
Yeah. Yeah.
Kuna wasee wengi wanafanya hiyo kitu. And most of them were inspired by me. Like ukiongea nao nakwambia, hey, try, hey, wewe unajua ulinishow hii kitu. So me, I lead from the front.
Yeah.
So what I normally do, for me, it took me 10 years to build that network. Kumbuka, I didn't mention about my mentor. My mentor is one who brought me into the business.
Yeah.
Anaitwa Michael Mwai. Michael Mwai used to write for the Standard many years ago. Yeye alikuwa anaandika stories za Mandai kwa gazeti.
Yeah.
Kila Wednesday alikuwa anaekanga mapicha, ameenda sijui Portugal. Hiyo life aliishi those days. So mimi nilimmeet very funnily actually. Alikuwa anaandika kwa kila email, kwa hiyo time ya yahoo.com. Naenda cyber. Nasema, ni mwana umeandika juu ya Subaru, unaweza niita shoot yako moja ama mbili? Akaniambia, it's okay, you come to the office. So kwenda kwa ofisi, kumbe jamani neighbor wangu. Jamani baadhi ni neighbor.
Yeah.
Literally, I never knew. Like tuseme kama hii court next.
Yeah. Oh, okay.
Random. And he was happy to hold my hand. Hiyo network, yeye alikuwa na already na network. Because he was doing that thing in the 2000s and late 90s.
Yeah.
There were actually three people. It was Hannington Gaya. Huyo jamaa alikuwa anaandikanga ile kitabu inaitwanga Moto, Monthly Moto. Hiyo magazine mpaka it's one of the oldest car magazines in the country.
Yeah.
Gavin Bennett, Umlami, Nation.
Yeah, I think hiyo jina yake nishaiona. Yeah. Anakuwaga Nation, yeah.
Alafu Michael Mwai alikuwa Standard. So Michael Mwai alikuwa amechanuka, alikuwa msee ako sharp sharp, alikuwa msee yani ame switched on kabisa. So by the fact that he used to write, alini train how to write, because strong point yangu ni kuandika.
Yeah.
Then I became a multi-talented side doing TV, then radio, and then digital. So it makes you appealable to a wide range of clients. If a client wants written content, the client wants audio, visual, print, huko. Yes. So I learned my trade, and I strive to better myself every single time.
Yeah. Oh, okay. And nini, lazima sana nikuulize, hii si ni hobby naka lazima ukuwe babi ndio ifanye?
So naka uli grow up good areas, nice areas ama?
Mimi siwezi complain pale niligrow. Mi niligrow Paki.
Oh, okay.
Parklands. Place inaitwa Ojijo Court.
Oh, Ojijo naijua. Ojijo Court si iko karibu na bridge?
Ojijo Court iko opposite K1.
Oh, ni Ojijo Road.
Hiyo unajua pale K1 iko. Kuna hiyo Rubis next. It's next to Parkland Sports Club.
Oh, okay.
Okay.
Ian remembers it for wrong reasons, eh?
Iko yeah.
Yeah, kuna time wase
So it reminds me of some fruits.
Yeah.
Yeah.
Ian kuliko ilikuwa inaitwa nini ako ka hoteli? Kuna ni motel.
It's plums.
Kama ni Plums unajua ni karibu na hapo, so
Yeah.
Yeah.
Ian used to take his girlfriends there. And so yeah, wanapeleka Plums jo.
unapeleka Plums buda.
That's where he'd
But that was
Hey.
pluck, eh?
only 209.
Yeah.
Yeah.
So he'd be plucking at plums, eh?
At Plums.
Hey, oh, so ulikuwa, oh, okay.
Okay.
Na hii passion ya mandai, like your dad was a cars person ama hii ilitoka?
So mimi ilitoka wapi? Interesting enough, background yangu, hizo house za Ojijo zilikuwa house za posta.
Yeah, okay.
Mzee wangu alikuwa do job posta. So by chance niligrow in a not a bad environment.
Yeah.
Mother alikuwa mwalimu Hospital Hill Primo,
Yeah, okay.
The other side.
Right next hapo.
the other side. So si tulikuwa watu wa kutembea.
Yeah.
Lunch unakuja mtaani, like nilive a proper, just like any kid who's in.
Yeah.
But what made the difference with me is that my dad used to love cars, yes, but nilikuwa na kuzo wangu at that time. Nakumbukaga makuzo kutoka Ocha alikuwa na kamingi Nairobi, kama kuja uni, the first port of call itakuwa kwa uncle kama anaishi Nairobi and things like that.
Yeah.
So nilikuwa na kuzo wangu alikuwa ameitwa Nairobi Uni na alikuwa anafanya inaitwaje, mechanical engineering, stories za mandai.
Yeah.
So mimi nilikuwa nikiwa 7 8 year old, akikam holiday ama weekend, alikuwa anakuja na mabook zingine na magazine nazisoma. Alafu nilikuwa zile curious, ati ni nini, ini nini. So hiyo curiosity ilikuwa way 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 bigger than even my age.
Yeah.
Kuzo wangu alitake time kunifunza vile gari naanza nikiwa 8 years old in the simplest of ways.
Na ilikuwa inamsaidia pia.
Yes.
Yeah.
Na at 10 years old, badala ufikirie bano ama kusoma madem, mi nikwanga mse wale kwa mamag nini, hata wase wangu wachuo wote, anybody tumekuwa naye primo, high school, wanajua mi ni mse wa ndai. But I never took it serious.
Yeah.
I just loved it as a passion tu kulike magari. But wakati ilifika high school, nakumbuka form 4 kuna choosing ile course unataka kudo.
High school ulienda gani?
Sunshine ya Moi.
Sunshine. Oh, ulikuwa naishi vizuri jo. Yeah, like your
Hii ya Lang'ata Road ama
life was sunny.
Lang'ata Road. But Sunshine, don't be deceived, ilikuwaga tu shule ingine interesting.
Yeah. Your life was sunny bana.
Triple S.
Triple S, tukanunga short. Moi akikuja shule, barabara inafungwa.
Yeah.
Ah, mko na something in common.
Yeah, mlikuwa ka fake starehe kumbe.
Fake starehe. We had some fake short nini.
Eh.
Principle ilikuwa itoka nini? The principle of strenuous life. Some real drilling there.
Yeah.
Anyway, so Sunshine, wakati ilifika time ya exam na kuchoose unataka kwenda uni gani, mimi sijui niliandika nini, niliandika tu vitu zingine. So nikangoja JAB tuite.
Yeah.
JAB kutuita, nikaenda nikaitwa biochemistry and molecular biology JKUAT. Ay, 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 ay. At that time ndio Jeremy Clarkson alikuwa ameanza kukam.
Yeah.
And I was like, I didn't want to become an engineer, but I wanted to talk about cars from a media perspective. That's what I was like, that is what I want to do.
Yeah.
But your dream huwezi anza kuuzia mzae. Mzae anajua engineer, yani lawyer, yani vitu za.
Yeah.
So we had an agreement. We maliza. Ukimaliza unaniletee, I'll pay for what you want to do.
Oh, okay.
So Juja Boys maze jo kwa sola huko place maze drought, hakuna madem. Madem ni handful.
Mm.
Yani hard life.
Yeah.
Nilimaliza hiyo place.
Nothing to make anything soft, huh?
But bado niko na bas.
Yeah, it's a hard one. Yeah.
Nilimaliza hiyo place. Bado na hiyo passion yangu tu. Nilimaliza tu hivi, I just felt like okay. Ndio hii degree nimemaliza.
Hiyo sasa ni degree ya biochem and molecular.
Biochemistry, biology, wasi wa lab.
Oh, okay.
Kazi yako ni lab, quality control. Never practiced other ones.
Yeah.
Nilimaliza hivi, nikaingia Daystar kufanya BA communication, print and electronic.
Oh.
Naingia hivi daro, some of the people, celebrities hapa nje ni watu tumekuwa nao in the nini, the trenches.
Yeah.
Wengi sana. I can even mention Betty Chalo, best yangu sana.
Yeah.
We even did projects together. Wahiga.
Oh, 'cause Betty pia alikuwa anafanyaga nini za Mandai. Oh, okay. So tukitaka Betty, we talk to you.
Yeah, talk to me.
Okay.
Yeah, kitaka unapiga.
Iko nini.
Kwa nini?
Okay. Yeah.
Kuna Betty Chalo, kuna Seth Olale anakuanga Citizen, Lotan anakuanga Sports, Kiss, wase, like it's a whole generation of wase tulikuwa in the same uni, but we all ventured into broadcasting different things.
Yeah. Yeah.
But I didn't want to do like newscasting and things. Mi nilikuwa very specialized.
Pia Eric alikuwa huko ama?
Eric alikuwa mbele yangu, but alikuwa huko, yeye alikuwa Athi River.
Okay.
Athi River. And we used to meet, actually I used to meet him akiendanga chuo. Juu wase wa Athi walikuwa na kama, alafu wanapanda basi. Wanaenda basi itwa budget, wanaenda hapa hadi Athi. So then nikaenda hiyo, so Daystar molded me into now doing it from a journalistic point of view.
Yeah.
My mentor at that time alikuwa shanitafutia hata kazi. Unakumbuka mag inaitwa Adam Magazine?
I think naikumbuka.
Kulikuwa na mag ilikuwa inaitwa Adam Magazine ya wa South Africans.
Yeah, Adam. Yeah. Yeah.
So I started writing about cars on that magazine as a technical correspondent. Niko first year Daystar, still working. So nika sharpen skills zangu. So msa aliendelea tu kunimentor tu hivyo tu, slowly slowly, until when ye akaacha job kwanza business yake 2010, ndio sasa tukaamua kufanya TV show, but I was still in school. So ilibidi kwanza nimalize na nipate time nianze kufanya hizi vitu. So when I finished, nikaambia boss, tumekuwa tukiongea sana, wakati ni sasa. Did our pilot and we started the show. And because mimi nilikuwa like the driver, like mimi nilikuwa na the passion, the energy, I actually thank him for allowing me to do that, because I learned from my mistakes.
Yeah.
I learned how to script write, to produce content, to shoot, to edit. All these things in learn, but now I was in front of the camera. So we had a team. So I used to direct and do things. So for me, it made me become a better, more trained journalist, knowing that this is the future. This is what it's supposed to be.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu sasa nini, tukimalizia acha tubonge juu ya few budgets, eh? And what car you'd buy. If you had 500,000 shillings right now, what are you buying? And you want a car. Wacha tuanze na raiyaa.
Ya raiyaa.
Yeah. Wacha tuanze chini tukienda juu. Zi, hata ni kwa very good car, like a very whatever. Sasa tunakuuliza tu wewe sasa kaa Trevor.
Haya, mimi kama Trevor, juu mi my conditions for a car should be powerful.
Like what would you Yeah.
Mi napenda gari iko chini.
Yeah.
So I'll probably buy a W210, Mercedes C-Class.
Oh, okay.
The old school ile ya NAS ile, utaziget at the market about 500, 600.
Yeah.
A well-maintained one. I don't mind what age it is, so long as it's well-maintained, buy that.
Oh.
But for anybody like a first-time car buyer, car owner, umeget job yako ya kwanza, please just get Suzuki Wagon R, hizi ma Swift.
Car owner.
In this era where fuel is so expensive, you'll appreciate how that car is fuel efficient.
Yeah.
And hii gari si ya kwenda ushago. Hii gari ni ya kukupeleka wax.
City car.
City car inazunguka na iko very fuel, inanyonya tu mafuta.
Mizigo ni ya supermarket.
Mzigo ni ya supermarket.
Okay.
Yeah.
Na hata siku hizo supermarket wanapeleka kuja na nduthi. Most people shop nearby, so unaambia tu, leta hii inakuja.
Yeah.
But that is an hiyo Suzuki Wagon R, or if you feel it's too small, then you can get a Vitz. But chances za Vitz kwa abused in Kenya are so high.
Yeah.
Utaget gari imeisha. So maybe a Mazda Demio is also good, it's not too bad. Honda Fit.
But Mazda Demio hizo zote ni zile za, see, it's not even second hand. Ni ile some Kenya may pre-owned hapa Kenya, si ndio?
Yes, pre-owned.
Yeah.
So if you get a good condition, buy it. Because vitu zimepanda juu.
Yeah.
But I wouldn't advise you to buy a Vitz simply because Kenyans abuse that car.
Okay. Tukiruka budget ya 800,000 shillings, what are you buying?
800,000 thou. This is for somebody, say for maybe mse anaanza kwanza ka family kadogo, utaka ka SUV.
Yeah.
So kwa hizo we call them soft roaders.
Yeah.
Soft roaders ni hizi ziko na good ground clearance, but it's not a proper 4x4. So we're talking about Nissan X-Trail, Honda CR-V, Mitsubishi RVR. You can get them between 800, 900 meter.
Ile imeshatumika hapa na Mkenya.
Yeah.
Because hatuwezi nunua gari mpya that kind of money.
Yeah.
It's a way out of the budget.
Oh, okay. Naweza pata hata ka CX-5 fulani kametumika, no?
No, I see it's still too new.
CX-3? Yeah, so it's got too new.
Hiyo iko kwa the next budget ya mita to 1.5 utapata hizo ma CX-5.
Oh, okay. Yeah. So niko nataka turuke to mita. Mita, what are we getting?
Mita, if you're buying brand new, this is where you can think of the Peugeot 208. Mademu anapenda hiyo gari sana.
Yeah.
And I tell you, please, if you're not buying
By brand new, do we mean Kenya brand new, 8 years?
8 year old, 8 year old, or yani first time owned by a Kenyan
8 year. Yeah.
Grey, unasema grey?
Yeah.
or grey import.
Grey imports.
Yes, mita Peugeot 208 ni mwana mademu anapenda. Pia hiyo ndio bei pia ya Honda Fit new model. Pia ma nini, Mazda Demio, although saizi imeenda 1.2, 1.3, but hapo hapo you can still get something around there. But if you're looking for something that is big and better and maybe slightly older with good condition, then think of Honda CRV, Mitsubishi Outlander. Fikiria hapo Forester.
Yeah.
Forester ile si, no, it's not an old model, but a good Forester, you can get that for that amount of money.
Yeah. 1.5.
CX-5.
Me.
Hiyo ndio ili replacing gari ya mademu pende hiyo gari sana. Inakaa poa, it looks good.
Hiyo pia ni pre-owned hapa Kenya, si ndio?
Pre-owned.
Yeah.
You can get Forester new model, but ile pre-owned, maybe two, yeah, 8 year old, but pre-owned, si ati ile imetoka Japan jana.
By new model you still mean 8 years ago.
Maybe ni gari ilikuja Japan 2021, 2020 hapo.
Yeah. From Japan, what am I getting?
From Japan for 1.5 you can get Mazda CX-3. Nimeona bei yake iko around there. Unaweza get pia Mazda 3 or Axela.
Azela, yeah.
Axela zimejaja.
Because Axela looks good, eh?
It looks good.
Axela looks really good. Does it feel good driving it also?
Yes, it's a nice car. Mazdas are renowned for having good chassis and driving experience, so it's a nice car.
Yeah.
Unaweza buy pia Axio. Axio, in fact, imepanda siku hizi ni 1.8.
Yeah.
Like these Toyos these days have become so expensive.
And Axela looks much better than it from the outside, like the outside aesthetics.
Oh yeah.
Axela move nikaa nikiipita lazima niangalie.
They call it the Japanese Audi.
Axio.
Yeah, because of that design language is called Kodo design. And then also Volkswagen Golf. Golf, a good 1.4 turbo, 1.5, you can get it for that amount of money from Japan or anywhere.
From Japan, sindio? Yeah, because I think hapa we are still talking of pre-owned cars, because I feel like tukishafika the 2 million, can we start talking of brand new cars?
Yeah. Yes. We can start talking about brand new cars now. The Toyota Starlet at 2.1, you can get it for that amount of money.
Yeah. Toyota Starlet hiyo ni kama it's inaenda kufanana na Vitz, eh? It's a little, yeah.
No, it's actually bigger. It's bigger than a Vitz. It's the size of Axela hatchback.
Yeah.
It's the size of that one.
Oh, okay.
So you can get that for 2.1.
Brand new.
Brand new, zero mileage, unaweza unatoa paper. Unaweza buy pia Renault Triber 7 seater MPV.
Yeah. 7 seater.
It's 7 seater. But ni ka city
Hey.
2M.
car. Yeah, it's 1.2.
Ni siwezi enda nao ocha. Mi najua.
Unaweza, but itakata kama umebeba wase wengi.
Yeah.
Katayema kiasi.
Mi lazima nataka kitu ya kwenda ocha. Like nimekuja ni.
Nimekuja kutoka Nairobi.
Yeah, nimewabebea shopping. Sukari yuko hapa. Toeni huyo sukari. Yeah, 'cause kwetu alafu kuna kimlima fulani. Oh, okay.
Yeah.
So yo if kana nataka kitu ya kwenda nayo ocha ni hiyo Starlet.
Your Starlet unaweza now. The new Polo, it's 2 million now.
Yeah.
Also unaweza nayo, which is a nice car, well balanced. Then which other one? I think also 2.3 you can get, no, hizo zimepanda sahi.
Yeah.
Ni hizo tu, hizo, that's what you can get for that money.
2.5. What are we getting second hand and what are we getting brand new?
2.5 sasa tu. So second hand, we can get a 8-year-old Nissan X-Trail 2016. You can get for 2.5 from Japan.
Yeah. That's from Japan. Okay. So vitu za wacha tuanze na Japan.
Yeah. Yeah.
What can I get from Japan?
Nissan X-Trail from Japan.
Yeah.
Unaweza get Audi A3 from Japan.
Yeah.
Unaweza get Honda Civic.
Yeah.
Civic ni like a hatchback also. That about of money. Mazda 6 or inaitwanga Atenza.
Atenza, nakijua.
It's bigger, it's a big car kidogo. Unaweza get Forester non-turbo. Unaweza get Legacy non-turbo.
Okay.
All from Japan.
Hiyo ni from Japan.
Yes.
What am I getting pre-owned hapa Kenya? Pre-owned.
Pre-owned,
'Cause najua iya ni msena dream kudrive Ranger, nataka kuona kama naeza angukia Ranger.
Unaweza angukia Pico, labda Hilux. Hilux ile imetumika kidogo.
Now tunabonga you guy.
Yeah.
Hilux unaweza get. Unaweza get pia Ranger ama Isuzu D-Max. You can get that for that amount of money.
But hiyo ni Range ya kitambo, hiyo ni Range ya 1997 model.
Nimesema Ranger ma Ranger.
Oh, Ranger. Oh, Ranger.
Ranger Ford.
Yeah.
Oh, okay, si Range. Nilikuwa nafikiri jo kirange fulani cha 1997.
Oh, hizo za 97 ni kama so nane tu amita.
Yeah, oh, okay.
So nane.
Yeah.
But at that price unaweza get VX ile 100 series. No, 120, no. VX ile ya before ya 2000, 2001, 2002, kulikuwa inaitwa Cygnus. V8, the first V8. You can get that for 2.5.
Yeah. Lakini ka we ni msee, we ni weird kama mimi, mtu anapenda kunusa vitu mpya mpya. What can I get for 2.5 million?
2.5 now unaweza get Nissan Magnite. Magnite inakaa, unajua hii Nissan inakaa na macho kama frog. Inaitwanga
Tafutie Nissan Magnite jo Ian tuione.
Magnite. It's a very unique vehicle. Toyota CHR.
Yeah.
CHR, that category, it's got a weird design. Ni ya kuattract some certain type of people. It's called Juke. Hiyo Nissan inakaa na macho kama, yes.
Oh, Nissan Juke, najuaga Juke. Juke ulichekigile time kulikuwa na controversy na David Letterman.
Yes.
David Letterman alipatiwaga advert ya Nissan Juke, alafu akaambia to this ugly car. Ilikuwa ni "This episode is brought to you by this ugly car, Nissan Juke." Alafu ikanini, oh yeah, this one looks good.
Yeah. So hii unaweza get.
Oh. But ground clearance yake ni inakaa nah.
It's not si low na si high.
Yeah.
It's just nice.
Oh, okay.
It's just a polite city car. For 2.5 also, unaweza pata Renault Duster, brand new.
Yeah.
It's also a raised vehicle. And also, actually, you can also actually get a
Because Renault Duster is bigger than Quick. Quick ndio kadogo.
Kwid ni kadogo. Kwid ni kadudu.
Renault Duster is, it's starting to border on SUV ama?
Yes, it's a small SUV.
Yeah.
Na ni kagumu, kane mbaya sana.
Kanaweza enda ocha? Oh, okay.
Off-road kwanza iko sawa. Sawa sana sana sana.
That is two.
Oh, that's good. That's good.
We are still at 2.5.
2.5,
Yeah.
2.5.
2.5. Oh, so I can get a brand new one, eh?
I asked him about it. Yeah.
Ni eh.
You get a brand new one. Utoe pepa mwenyewe. And it's a solid, it's a very reliable car.
Yeah. What sort of music sound system iko nayo? Masa hapo ndio wamekata budget.
No, sound system siku hizi imekuwa standard. Eh? Hata kama hizo kina Magnite wanatumia Bose. Bose sound, yeah.
Ah, oh, okay.
Sahi unajua one of the things to lure customers ni kuwe na ngoma kali.
That's good. Yeah.
Usikuwe tu na ngoma ingine hapo ni kama Palito, unakumbuka Palito?
Yeah.
Sikuwe ina sound kama Palito. Ni ngoma unasikia bass nini. So Bose sound system, ukiget another new car nimeona iko na sound system fiti at that price, actually ni Hyundai Creta. Wao wanatumia Mark Levinson.
Hyundai Creta ni? What sort of car is that?
It's a small SUV.
A small SUV.
Also a small SUV.
Okay. Alafu hiyo pia ni brand new 2.5.
Brand new, karatasi shh.
Kwani watu wananunua vitu second hand? Okay, wacha tuende kwa 3 million. 3 million.
3 million. Sasa 3 million ndio tunaingia sasa the rest of the family. Tunaingia ma Forester. Sasa unaweza get any type of Forester you want.
Hiyo sasa ni Japan. Okay, tuanze na Japan.
Japan, ex Japan.
So Japan napata Forester.
Unapata Mitsubishi Outlander. Unapata pia CX-5 diesel.
Yeah.
Unaweza get pia. Unaweza get pia Nissan X-Trail high end. Unaweza pata Hyundai Tucson from South Korea. Also very nice car. Kia, it's called what Kia what? And I remember the Kia.
Yeah.
So we call that categories of products. You can get them are very modern, and even Volkswagen Tiguan. Tiguan from Japan. You can get it for 3 million to 3.8, depending on the mileage and condition of the car.
Yeah. Okay.
Ile unataka.
Hiyo ni Japan. What am I getting used hapa Kenya?
Prado 3.5 unaweza get ka Prado fiti.
Oh, okay.
Najua kama ni politician unaangalia 2027 unaweza pigiwa budget
Yeah.
Uh-huh.
upate ka Prado. You can get a good Prado. You can get pickup pia, the Hilux. Ile iko well maintained, iko fiti. 2019, 2020, you can get it for that price.
Yeah.
Yeah.
Oh, 2019, 2020.
Yeah, it's very hard for people to release them, but the people who offload them
Oh, that's good.
Mm-hmm.
unaweza ziget.
Oh, people love them, eh? Because they're reliable, si ndio?
Hey, very, Toyota ni kama Ni kama kunini kuinvest kwa security ama shares,
Mm.
Yeah.
juu unajua nini yake, resale value yake iko high sana. Na pia ni security risk. I normally tell people Toyota is like a security risk. Ukibuy Fielder, buda, kuna kulala, unalala na macho moja kama pirate,
Mm.
Yeah.
juu unataka kusikia ukisikia, "Hey, naanda kuiba gari yangu."
Mm.
So ni risky. So but unaweza pata hizo gari.
Mm. Yeah.
You can even get X5.
Prados pia huibiwa sana kama, yeah.
Sana sana sana.
Oh, okay.
Unaweza get X5, well maintained X5, hata X6, the same category. Unaweza get
3M X6 nikuwa nikishtua watu hapa nje, gari kubwa.
buda, miguu inakaa hivi, ushaona miguu ya inakaa hivi.
Yeah.
Touareg unaweza pata, Porsche Cayenne unaweza pata.
Mm.
Hizo zote ni pre-owned hapa
Yeah, Porsche Cayenne.
Ziko pre-owned, unaweza get hapo.
Kenya, sindio? But go back to my perversion, smelling new things, what am I getting?
New things.
Wacha tuanze na just a saloon car or what can I get?
Na city car.
So siku hizi saloon cars zimeisha.
Mm.
They're no longer being sold because of the world is changing, because of running up and SUVs.
Yeah.
But if you get, you can get new cars, no, not saloon, SUV. Unaweza pata T-Cross. It's brand new Volkswagen.
Mm.
Yeah.
It is slightly smaller than the Touareg, no, the Tiguan.
Mm.
Slightly smaller but very nice car. Gari mamata akiendesha na feel.
Okay.
T-Cross.
Mm. Mm.
T-Cross.
Okay.
Mm.
T-Cross is good. Unaweza pata Subaru Crosstrek.
T-Cross umesema ni SUV ish.
SUV but small.
Mm. A small SUV.
Nawezaenda nayo ocha.
Unaweza nao itafika ocha, itafika.
Okay. Mimi ni mtu tu wa kufikiria ocha jo. Ocha kwetu lazima uplan.
Yeah.
Ian.
Yeah.
Lazima ukae chini useme like, Yesu Kristo, gari wewe ndio hii ni gari imetengenezwa na mikono ya binadamu.
Yeah. Good. Yeah.
Acha tuingie highway. Yeah, so lazima.
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni how many cc? Haikunywi sana, ndio?
1600. Yeah, kwenye 1600 is fine.
16. Yeah. Na ni latest technology I'll have.
Yes, all the latest technology, it's safe.
Yes. Yeah.
Kama uone mtu unapenda airbags, siku sita nini, ABS, mataa inaona hadi asubuhi. Usha drive gari inaona kila, yani mpaka unasema this is the car.
Mm.
Yeah.
You can only LED lights na
Oh, ni ile like LED lights.
Mm.
those ones. So unaweza get that one. Unaweza get Honda CRV new. You can get that for that price.
Yeah, 3M.
Yeah, 3.5, 3.8, yeah, hapo.
3.5. Oh, tuko tunaongea 3.5. Oh, okay. So pre-owned tumesema Prado, Japan tumesema nini?
Yeah, Prado.
Okay. 4 million.
Let's put a bracket of 4 to 5. 4 to 5.
Yeah, 4 to 5 million. Okay. Ian, this is your category.
Hiyo hii sasa.
Unajua ukienda uuze shamba ndio furahisha wasichana, this is your category.
Yeah, thanks.
Yeah.
So from Japan, unaweza get a clean unit Prado.
Yeah.
Mm.
Clean. Sasa 8 year old, 7 year old Prado.
Yeah, 4M.
Unaweza pata, yes. Unaweza pata
By the time inafika Kenya, even at vile dollar size iko wild.
obviously nilikuwa nasema between 4 and 5.
Mm.
But we ukienda kubuy kwa auction itakuwa about 4M.
Yeah, okay. Yeah.
Mm.
Okay.
Estimate tax itakuwa 800 900,000 hapo.
Yeah, okay.
But 4M ukitaka kubuy you can get that.
Yeah.
Mm.
Unaweza get Discovery 4. Discovery 4 will be leaning towards 5 million, but you can still get something around that area.
Yeah.
Unaweza pata pia what is called, not Discovery, kuna hii ingine ya nini, Touareg.
Mm.
Touareg pia from Japan ama UK, you can get it for.
Yeah. Yeah.
Alafu pia Porsche Cayenne. Kwa unapenda kwa kama 001, former 001, hiyo unapata mbaya sana.
Mm. Mm.
Yeah, kuzio Porsche Cayenne na kwa tamu kwa barabara.
Mm-hmm. Hatujaingia kwa nini? Yeah. Na vile naona siku hizi zimejaa huku around Volvos.
Gani? Volvo ni cheap. Actually Volvo ukitaka zile ma 4, zile ma SUV kidogo XC60, utaipata between 3.5 na 4.
Mm.
Oh, hiyo ni CX60.
CX60.
Yeah.
Mm.
Unaona? No, una confuse CX60, CX60 ni inaitwaje? Ni Mazda. Hii inaitwa XC60.
XC, okay.
Mm.
XC60.
Mm.
Yeah.
XC60, okay. Is
XC60.
Mm.
Kuna pia V6, XC90 ni big, hiyo ni ma 5 6 M up.
XC90. Yeah.
But V60 ni station wagon Volvo. Utaipata 2.9, 2.8, nicheze hapo.
Grey, whatever.
Still the best safety.
Mm.
Grey, yeah, of course, still safe.
The best safety, si ndio?
Na zote ni grey import. Hizi ni Japan ukienda kubuy.
Mm.
So hiyo ni kwa ile category, si kuweka ni ile kama Toyota Mob. But hiyo Volvo juu umenikumbusha is right about
Mm. Mm.
Okay. Na sasa tukuje nini Kenya sasa.
there.
What am I getting brand new?
5, 4 to 5 unaweza pata Tiguan.
Ile tulikuwa tumeongea before.
Tiguan.
Tiguan Allspace, inatoka Tiguan Allspace 7 seater. Unaweza pata Hyundai, Santa, not Santa Fe, Tucson. Unaweza pata Kia, hiyo jina Kia inanipotelea. Nimeitest tu juzi, it's called a Kia what?
'Cause hiyo time unafikiria, ushaona hii joke ya ati Kia ikiwa kwa maji, unaona Kia ikiwa kwa maji alafu ati ikidisappear kwa maji ni Nokia.
I'll remember the
Nokia.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Oh, kulikuwa na hizo comparison za Kia na Nokia.
Ati ikiwa kwa maji alafu
Kia, Nokia. So hizo there are actually two Kias in that category. Ile tu jina imepotea. Unaweza nisomea Kia range.
Yeah.
Kuna Sorento, yes.
Tukitafuta.
Kuna Sorento and Sportage.
Oh, hiyo ni Kia waga Sorento.
Yes. No.
Sorento ni Kia. Oh, that's the SUV ama?
It's a mid-size SUV.
Yeah.
So one thing, Kia na Hyundai ni brother and sister company.
Yeah. Oh, okay.
It's owned by the same company. So whatever Kia has, pia Hyundai has. It's a positioning. Hyundai is positioned as premium. Kia is positioned as entry level.
Chini yake. Oh, okay.
So for example, Sportage will go with a Tucson. Same category, same car, same chassis, but ziko placed differently. Santa Fe na Sorento same. Then they have the big ones. Siku hizi wako na ingine inakaa kama zile Machevy.
Kuna Kia Sonet, Seltos, Sportage, Sorento.
Sportage. Yes.
So you as a car, a motorhead, huona buy nini?
Yes.
Ukishafikisha range ya 4M, what are you buying?
4M.
Yeah.
Brand new.
Yeah.
Tiguan Allspace. Best value for money. All rounder.
Oh, okay. Yeah.
Hiyo gari, I've reviewed it. It's got a lot of features. It's just the right size. It's not too big and not too small. It's very capable. Mi hupenda gari iko na power. It's got good power. Then the engineering, obviously German engineering. So,
Yeah, nakuwa umebuy Kenya iko tropicalized.
but tropicalized mashocks nini nini, uko safe sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, you hear the dreams?
Yeah, I'm saying, okay.
Kiuza shamba, you know what to buy.
Unapiga simu very fast.
Yeah,
Tre, hebu nishikanishe na hii maneno.
Really aje.
yeah, jo tunasikia hiyo time napigiwa na wife here and you go like, do you know he sold the land?
Yeah.
No, it's called midlife crisis.
He sold.
You guy,
Allow him to just enjoy.
Yeah, he's trying to twerk with 18-year-old girls.
you guys just feast your eyes on the Tiguan Allspace.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yeah, na nilichekia hey. Hii alafu unajua mi waga Ian alikuwa anaambia wasee juu yangu waga mpaka kwa mind I know the first song I'd listen to, yani.
Yes.
Waga ni mtu wa moto kama yeah, jo.
Ile ngoma ya kwanza utaweka play kwa hiyo gari.
Hii jo.
There's a playlist for Range.
Niko na playlist jo. Niko na playlist ya zizi hii ni ya brand new, ile tu mimi ni mtu wa kwanza.
A brand new car.
Ati nikipata mse, nikisikia kuna mtu ashaishuta kwa hiyo gari, mse alikuwa anaipeleka tu test drive. Si ati he owned it. He actually made sure alishuta na aka make sure amefikisha window chini ndio isi.
Alikuwa na shooter.
Yeah, but it still smells new. Oh, okay. Hey, Buda jo, hata tumeenjoy sana hii talk yani.
Wazi jo.
I think lazima wasi watakuwa na maswali, so I think next time tunataka tukue na wewe on ground.
Yes, nimeinvite mkuje shoot.
Yeah.
Tutapanga one of these days, or maybe in the next 2-3 episodes.
Yeah.
Nikipata time, na come through. Hii time come.
Si ndio jo?
Okay.
Tuko on ground at least cheki cheki vitu.
Yeah.
Alafu I hope tumechanua wasee. Si ati tunakwambia uchague, uchukie gari yako, lakini oh, it's always better to be the first person to kudrive kitu, 'cause mtu end up akiwa na relationship na gari yake.
Oh yeah.
'Cause I don't know, we ni mso test gari mob sana, but I don't know if you have this feeling ile komezo ya gari yako, you always know where the seat is, where the what is, mpaka ukitumia gari ingine inabidi uanze kuadjust vitu ndio ufike your comfort zone, si ndio?
Yeah. Yes. Yes. Yes, kabisa.
Yeah, so ikiwa brand new itakuwa wewe ndio unajuaga hapa mu kanyaga hivi na kanyaga, si ndio?
Hata mtu akuja kusema nani amekuwa kwa hii gari yangu hapa? Nani? Unajua?
Yeah.
Yeah, it's important, it's important.
Oh, okay. Jo, yeah, nimecheki jo.
Yeah.
Yeah, wewe umefanya nianza kufikiria juu ya gari. Mimi unajua napenda magari but si your level. Like 'cause mi ni mtu neza, mi kuna time hata nilikuwa na ndai, nilikuwa kaa siendi pahali, kwa inabidi nishuke niende nishtue engine. Nakumbuka hizo siku ndio at least
Yeah,
Yeah, warm warm
battery
nakumbuka
kidogo.
sikufe.
nikiingia kwa mlango ulikuwa ni meet na key.
Yeah. Yeah, 'cause yeah, I'm not that guy what just on a random nini, but I feel like with a brand new one I just want to drive yani.
Shuka pale chini. Yeah.
Za kwa tu acha leo sasa nifike, cha nifike Naivasha, ile place nani alikuwa ameandika ule demu.
Yeah. Natalie.
Yeah, na hata lita ameandikaga hiyo ile place ya nini itwa nini ile?
Itwaje? The what?
Naambia familia jo ingieni tuende. It's just 90 minutes away.
From Nairobi.
Sisemi hata kilometers. 90 minutes away.
90 minutes away.
Comfortable. Hakuna ku overspeed ni.
Yeah.
Acha gari nini. Yeah, so yeah, ni poa sana.
Afanye mambo yake.
Umetuchanua sana juu ya mandai.
Wazi?
So imekuwa ni episode 213.
Episode 2 and 3.
Yeah. Alafu tukiremind wasee jo, ndio hii dream yangu ya kupata ndai ifike jo, sponsor a show once in a while. Watu umetusahau watu wetu.
Angalia hapo wasee, msiwache wasee please.
Mkisupport we bring you more content. Alafu vile new semaga jo, diverse guests. Tulitoka from msewa politics tumeenda kwa msewa ndai. Hakuna tunaduigi entertainers nini nini. This is a podcast. It's like a whole no human is just about entertainment.
Yeah.
Yeah.
Absolutely.
Unajua the other things. There is a hii saa hii ya nani ya Trev ni ya aspirations.
What drives you?
What drives you?
What drives you?
Si ndio? Yeah. Yeah, and Africa ni what drives you? Iko nini, eh?
Iko nene.
Ekalele.
Yeah, so kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 213 tukisema iko nini.
Iko nene.
Ekonene.